Bana, tumekupigia ili tuweze kuzungumza na kuhusiana na swala ambalo linaendelea hivi sasa. Valentin Nouma ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye na nyie kwa sasa hivi hampo tena katika makubaliano ya kikazi, kwa maana kwamba mmevunja mkataba. Ni nini ambacho kimepelekea haya kufanyika, Ahmed Ally?
Ni maboresho ambayo tumekuwa tukiyafanya kwenye kikosi chetu kuelekea msimu ujao, ikiwa ni dhamira ya kutafuta wachezaji bora zaidi ya hawa tuliokuwa nao ili twende tukafanye vizuri zaidi. Kumbuka kwamba msimu ujao tuna ligi ya mabingwa Afrika na target zetu ni kubwa kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na wachezaji ambao wataweza kutusaidia kutimiza hayo malengo. Taarifa rasmi ya klabu juu ya wachezaji ambao wametumiachana nao bado haijatoka, lakini wachezaji wenyewe ambao tumeachana nao aidha kwa mkataba kumalizika ama mkataba kuvunjwa, wenyewe wameamua kutoa hizo taarifa, na sisi hatuna budi kuthibitisha kwamba ni kweli Valentin Nouma tumechagua kutoendelea naye kutokana na kwamba hatukuridhishwa na ubora wake, hasa ukiangalia Simba inakoelekea msimu ujao. Lakini vile vile tumeona taarifa ya Fabrice Ngoma naye akiaga, naye nithibitisha kweli ni kwamba amemaliza mkataba na Simba na tumechagua kutoendelea naye. Lakini vile vile jana tumeona taarifa ya mlinda mlango Aishi Salum Manula ambaye amemaliza mkataba na Simba Sports Club na tayari ameshapata malisho mapya kunako klabu yake ya zamani ya Azam FC. Kwa hiyo taarifa ya klabu bado hazijatoka kwa sababu tunaandaa mtiririko wa taarifa uliokamilika. Tutakapoanza kutoa taarifa tuwe na orodha ya wachezaji wote ambao tumeachana nao na orodha ya wachezaji wote wapya ambao wameingia ndani ya timu yetu. Kwa sasa tupo kwenye huo mchakato wa kumalizana na mchezaji mmoja mmoja ili tuje tutoe taarifa kwa pamoja.
Okay, Ahmed, katika maamuzi hayo ya kuachana na Valentin Nouma, benchi la ufundi likiongozwa na Mwalimu Fadlu Davids limehusika kwa asilimia ngapi?
Labda tu niseme ya kwamba chochote ambacho unakiona ndani ya Simba kuhusiana na wachezaji ni maelekezo, mapendekezo, mawazo na maoni ya Mwalimu Fadlu Davids. Mwalimu Fadlu Davids ndiye ambaye anatoa hayo maelekezo, nani aongezewe mkataba, nani auzwe, nani aachwe, nani aletwe ndani ya Simba kwa msimu ujao.
Kwa maana hiyo kuna wachezaji pia ambao Mwalimu Fadlu na benchi lake la ufundi wameshawafanyia assessment na wataachwa kwenye taarifa rasmi ya club kama ulivyosema, ukiachana na ambao tunafahamu.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka, bila shaka.
Okay, mpango ukoje sasa? Kwa sababu lazima mtakuwa mnahitaji kuwa na backup kwenye eneo la fullback. Kama sio backup, basi mchezaji ambaye ana huo uwezo wa kupambana kwenye eneo la kushoto kama ambavyo umesema. Michakato ikoje kwenye usajili kwa sasa hivi, kwa sababu mmekuwa kimya kidogo Simba?
Tuko kimya kwa sababu tunafanya kazi zetu ndani kwa ndani, na tutakapomaliza tutawajulisha kitu gani ambacho tumekidhamiria ama tunakielekea. Hatuwezi tukimalizana na mchezaji mmoja tukakimbilia kusema hapana. Tunajaribu kwanza kumaliza wote, alafu ndio tutakuja kutoa taarifa kwa pamoja. Kwa hiyo mtuvumilie tu kwa hilo, ndugu zetu waandishi wa habari. Kwenye upande wa kushoto tunaye Mohamed Hussein Tshabalala ambaye amekuwa ni top class man, mchezaji wa kiwango cha hali ya juu mno na amekuwa akifanya kazi kubwa iliyotukuka. Sasa tunaye mhitaji ni mchezaji ambaye atakuja kusaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala, mchezaji ambaye siku Tshabalala tukisema anapumzika, basi anayekuja kuingia anakuja kufanya kazi kama ya Tshabalala ama zaidi ya Tshabalala. Kwa hiyo ndiyo maana tumelazimika kuachana na Nouma kwa sababu madaraja yalikuwa ni tofauti. Mohamed Hussein Tshabalala alikuwa mbali kweli kweli na Nouma alikuwa mbali kweli kweli. Kwa hiyo unahitaji mchezaji ambaye Hata ukisema leo anapumzika huyu, anayekuja kucheza unakuwa hauna mashaka ya kwamba ana uwezo wa kwenda kufanya kazi kwa 100%. Kimsingi ni kwamba tunatengeneza timu ambayo ama kikosi ambacho kitakuwa na uwiano sawa wa kimashindano.
Uwiano sawa kimashindano.
Ndio.
Okay, Ahmed, mimi nafikiri ni kushukuru sana. Labda kama utatuambia mipango ikoje ya Simba kuelekea msimu unaokuja. Mmemaliza msimu vibaya kidogo. Licha ya kwamba sokoni ndio mna mipango ya kusajili, lakini msimu ujao mna mpango gani?
Kwanza hatujamaliza msimu vibaya, hilo ni vema likaeleweka.
Okay.
Tumemaliza msimu vizuri kweli kweli. Kumaliza msimu vibaya ni kutotimiza malengo yako kwa asilimia kubwa. Sisi kwetu tumetimiza malengo yetu kwa asilimia kubwa. Sisi kama tumemaliza vibaya, basi alishika nafasi ya 3, ya 4 na ya 5 mpaka ya 14, au sijui atakuwa amemaliza msimu kwa namna gani. Sisi malengo yetu ambayo tulikuwa tumejiwekea msimu huu tumeyatimiza na tena tumeyavuka, na kwa mantiki hiyo tumemaliza msimu vizuri kweli kweli. Hatujachukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la CRDB, lakini haiondoi ukweli ya kwamba tumetimiza malengo yetu kwa asilimia kubwa. Kwa sasa jicho letu kubwa liko sokoni. Baada ya kufanya tathmini, ambacho tumebaini kimetuangusha ni kutokuwa na wachezaji wa kutosha kuweza kupambana katika mashindano yetu yote. Na hili nitoe tu homework. Wakati mnaizungumzia Simba, jaribuni kuangalia eneo la kikosi hapa, ndio kumekuwa na changamoto kidogo. Ukiangalia wachezaji waliokuwepo Simba ambao wamecheza takriban mechi nyingi ama mechi zote, ni wachezaji wachache ambao hawazidi wachezaji 20. Na wengine wote wamekuwa ni wachezaji wa akiba, wachezaji wa benchi ambao hata kuvaa wakati mwingine wanakuwa hawavai kwa ajili ya mechi mbalimbali. Sasa ili uweze kufanya vizuri, lazima wachezaji uliokuwa nao kama ni 25 ama 30 wote waweze kutumika katika msimu husika, tena kwa kiwango cha kufanana, utakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kutimiza malengo yako. Kwa hilo ndio eneo ambalo tunalitolea macho kuhakikisha kwamba tunakuwa na wachezaji wengi wazuri ambao watakwenda kutoa ushindani wenyewe kwa wenyewe na ushindani mkubwa kwenye mashindano ambayo tunakwenda kushindana. Kwa sasa tupo sokoni na katika target zetu zote ambazo mwalimu alizipendekeza, mazungumzo baina ya sisi na wao yanakwenda vizuri kweli kweli.
Labda maandalizi ya kuelekea msimu ujao maarufu kama pre-season, Ahmed Ally, yanaweza yakawa yanaanza lini na yatafanyika wapi?
Mwishoni mwa mwezi huu wa 7 wachezaji wataanza kurejea nchini Tanzania, wale ambao wanaendelea na Simba na wale ambao wamemaliza na wale ambao wapya na wenyewe wataanza kujumuika kuja Tanzania mwishoni huo wa mwezi wa 7, na mwisho huo huo wa mwezi wa 7 tutaanza kambi yetu ya mazoezi maarufu pre-season, ambayo either tutaenda nje ya nchi katika nchi ambazo zimependekezwa, tunaangalia logistics, lakini vile vile tunaweza tukaweka kambi hapa hapa nchini Tanzania katika mikoa ambayo ina hali ya hewa nzuri ikiwemo Lushoto kule, Karatu, Arusha. Tunaangalia pia maeneo hayo kuona tunaweza tukapata facilities za kutosha ili mnyama akajichimbie huko, tujiandae kwa msimu ujao.
Hamtoki nje ya nchi Ahmed Ally, kwa maana kwamba misimu kadhaa iliyopita mmeenda Uturuki, kuna mataifa kama Oman, Misri.
Nimekueleza hapo tuna option za kuweka kambi hapa hapa Tanzania, lakini vile vile tuna option za nchi mbalimbali. Kuna nchi za Ulaya ambazo tunaziangalia ikiwemo Uturuki vile vile, lakini vile vile yako mataifa ya Afrika Kaskazini ambayo tumeyapendekeza twende tukajichimbie huko tufanye. Kwa muda ukifika, kwa sasa tupo kwenye hiyo michakato ya kuangalia zaidi logistics. Muda ukifika tutawajulisha wapi mnyama anakwenda kuweka pre-season.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.